Na wewe mmejiandaje kwa festival ambayo inaenda kufanyika Kigoma?
Tumejipanga kwa kifupi, watu wa Kigoma wajiandae.
Najua ni mara yako ya kwanza hii kwenda kuperform kwenye Nandy Festival, lakini kupata nafasi pia umeichukuliaje?
Kiukweli nahisi ni baraka na bahati pia, lakini mimi nimshukuru tu Nandy kwa kuniamini. Yeah.
Sawa, nimeona jana umemkosoa Mwijaku kwa kile ambacho alikiandika mtandaoni ya kwamba kama unatumika kama daraja, yani kwamba Zuchu alikupa gari, umetambulishwa huku kwa Nandy, umeonekana kama Nandy anataka kukutumia kwa ajili ya kuiboost festival yake, lakini pia ukaenda ukatambulishwa Wasafi Festival. Ile vipi unaizungumzaje baada ya kuona kile alichokizungumza Mwijaku na wewe ukaandika lile andiko lako?
Kiukweli kile ni kitu ambacho nilikisoma alafu nikafikiria ni namna gani, yani kimekaaje. Unajua mtu ukikitazama ni namna ambayo kama usipe, yani usisapotiwe, unajua. Na mimi kwa sasa hivi unajua mimi naheshimu wakati. Mimi naamini wakati huu ni wakati sahihi wa mimi kutokea haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mtu akiongea kama vile kwamba sijui imekuwa kama tobo sijui nini, unajua inakuwa inanikwaza mimi kwa sababu wasanii wako wengi, wangeweza kuchukuliwa wasanii wengine, lakini mimi nimechukuliwa, ni neema na ni wakati ambao umefika. Kwa hiyo mtu akiongea ongea hivyo anakuwa kama anakuharibia hivi, kwa hiyo sikupenda jambo kama lile.
Unahisi anakuharibia kama ulivyosema?
Maneno uumba, hujui umeandika alafu yule mtu ambaye anahitaji kunisupport mimi amelipokeaje. Kwa hiyo alijakaa poa. Yeah.
Sawa, unaenda kule Kigoma na EP yako. Ushakufanyaga show Kigoma?
Yeah, lakini kule Kibondo.
Kigoma.
Yes, kwa town sijai kufanya, kwa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Wategemee nini?
Mambo mazuri.
Nimekuona unapiga piga picha hapa na Yammy. Vipi, mmeongea mambo ya collab au bado? Kwanza ndo mapema.
Watu wategemee muda wowote tu, mambo mazuri yanakuja.
Au sio?
Yeah.
Mambo ya Nandy Festival, nimekuambia tuko Terminal 2 Airport. Yammy.
Oh.
Unajua Nandy Festival usha perform sana. Tukae hivi ili upate mwanga mzuri ushati.
Sasa nimeperform lini tena hiyo na
Ndo mara ya kwanza pia. Kweli? Ha, huyo kumbe hatujai kwenda naye Nandy Festival yote.
Ah.
Okay, kupata nafasi na jukwaa licha ya kuwa kwamba ni msanii ambaye uko chini ya Nandy, lakini leo unapata nafasi unaenda kuperform kwenye tamasha lake kubwa na unapanda jukwaa moja na wasanii wakubwa. Unazungumziaje?
Nafurahi sana kupata hii nafasi na ndo mara yangu ya kwanza pia kwenda Kigoma. So I'm so excited.
Najua una collab kubwa na nzuri ikiwemo Mbosso, Barnaba, tuzitegemee zitapigwa pale kwenye stage.
Yeah, lazima.
Okay. Ile makolabo haya yalikuletea ile mushkeri mushkeri tashtiti kidogo mitandaoni nini, yamekujenga kwa namna gani kuhakikisha kwamba hata kwenye michongo yako ya kazi unaenda kufanya poa?
Yamenijenga sana, lakini pia niliunfollowiwa na wamama sana yani. Wanawake waliniunfollow sana kipindi kile cha Barnaba, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini mimi nina mahusiano na Barnaba, mimi nimevunja ndoa ya watu. So hiyo ni hasara moja wapo nilioipata. Yeah, lakini baada ya kufanya na Mbosso nimegain more followers.
Okay, kwa Au sio? Oh, ambao ni wa rika gani? Wadada wadada, wa kaka, wa umri gani?
Wote, kwa sababu sasa hivi nina followers 1 million.
Milioni 1. Hongera sana kwa hilo.
Thank you.
Unaamini kwenye drama na kiki kwa ili uendelee kuwa juu?
Sio sana, siamini kwenye kiki wala drama. Kwani mimi nimefanya kiki? Hapana. Ni uhalisia, ni kazi yetu ndio ilifanya mambo yawe vile. So it's okay, lakini kwa namna moja ama nyingine.
Wakazi wa Kigoma unawaambiaje?
Nawapenda sana na I can't wait to be there, na wajiandae kwa ajili yetu sote.
Video. Tumewasili, niko na ndugu yangu tajiri. Safari nataka nianze kuwa nakula hela za Baba Levo.
Ah, sitaki huo
Ushakula hela zangu sana Baba Levo, si uache na mimi sasa.
sitaki huo ujinga.
Kwa maana kwamba Baba Levo sasa hivi tajiri.
Sasa hizi ni tajiri ananipa hela.
Sitaki huo ujinga. Mwambie tu kwamba neno sitaki huo ujinga.
Kwamba
Sasa mbona kama begi lako kubwa sana Baba Levo?
Yes, mimi naenda nyumbani. Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo lazima nibebe vitu vya kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki.
nimetoka kumwambia nimeshuka kunishusha kwenye gari zito.
Wengine wanaenda kufanya show, mimi naenda nyumbani.
Kama mtu
So home.
Na kwa unawabebea watu zawadi.
Kuna vitu vingi ambavyo nimebebea washikaji zangu na vitu kama hivyo. Kumbuka najenga kule. Kwa kuna baadhi ya material.
Kwa hiyo umebeba misumari huko.
Kuna material.
Vitu vya mabati.
Kwa vile baadhi ya material yako humo ndani.
Na kumbe mabati kayakunja pia yako Baba Levo atabili.
Hautamani kwenda kuona nyumba ambayo Baba Levo aliwaambia ibomolewe ijengwe?
Ndio naenda. Ndio naenda.
Naenda kuangalia.
Naenda sasa kuiona ile nyumba. Kama vipi tunampiga tena fundi chini. Tunatafuta mkandarasi mpya.
Kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, moja kati ya vitu anaweza kuvifanya ni kwenda kumfukuza kazi mkandarasi.
Hujatamani Shisha kuchangia hata mifuko kadhaa ya cement au hiyo ni obvious?
Ana hela sasa hivi.
Si huo jinga ndo sitaki.
Kwamba nikupe tena hela na hela ulizo.
Nafikiri ananichangia, naingia kwenye pochi nachukua. Ikishindikana password yake naijua, kwa naingia kwenye simu yake au kwenye pochi nachukua na nini, naenda kule. Naenda natoa.
Nishabadilisha password sasa hizi uipati tena mbwa wewe. Anachukua sana hela zangu kwa kweli, Baba Levo sio mtu mzuri. Hivi mimi nashangaa mpaka leo bado anakula hela zangu, yaani haoni aibu.
Sasa hivi ina ubaya gani?
Wakati mmetoka mbali, mmekaa nyumba moja.
Yeye ana maisha mazuri. Mungu alishamsaidia kunizidi. Kwa hiyo ina ubaya gani mimi kwenda kuokota? Naendelea kuokota. Na nitaokota mpaka siku naona either nitangulie mimi au yeye.
Sasa hizi na mimi
Ni maokoto.
Baba Levo alisema siku nikifa atalia hapa. Yaani hata amini atazikwa na mimi. Ni kweli.
Yeah.
Unaamini anakupendea hela zako au?
Baba Levo mimi ni mshikaji wangu sana.
Mimi simpendei. Tumependana, mimi na Shishi tumependana kama hatuna lolote, si lolote si chochote.
Kwa kweli mpaka sasa. Tuna undugu wetu.
Yaani ingekuwa ni kumuoa ningeshamuoa muda mrefu. Sema sasa niona ni bonge. Niona hapana.
Sisi unakumbuka nini Kigoma kwenye show zako?
Wewe ni mcheze wewe una akili.
Kwenye show zako zote ambazo umewahi kufanya Kigoma, kipi kinachokukumbusha kule?
Kwa kweli vitu ni vingi Kigoma, watu wana vibe na wana upendo sana. Kwa hivyo nakumbuka sana Migebuka. Ndio nataka nikaile, nishawapigia simu kabisa mapema kwenye ile hoteli tutakayofikia kwamba nikute mgebuka wangu na ugali line. Yes.
Kuna video zinaonekana Baba Levo ulikuwa ndio umewapokea wasanii kwenye ile ulifanyaga ngoma ile katu.
Yeah.
Kitigite.
That's true.
Ile ulikuwa umekaa kwenye gari unaongea sana pale, ulikuwa bado ndio unajitafuta.
Ile video nimevaa nguo ya kaki. Sio Kigoma. Ile ni tunaenda Dodoma.
Oh.
Ile ni Ruge Mutahaba marehemu atupeleka Dodoma. Sasa mtu huna nyimbo utafanyaje? Ngoma za kupiga huna. Inabidi upige poropoto.
Nimeikumbuka baba.
Umeipalisha tukafika tukasimama Morogoro, tukaenda Dodoma.
Wakasimama Morogoro. Ndugu yangu sema
Tulialikwa Ikulu pia nakumbuka hiyo.
Na tulikuwa mara ya kwanza kuingia Ikulu.
Ya Dodoma. Kwa mara yangu ya kwanza lakini nani?
Baba Bonsafa.
Au huyu ni security wa Nandy.
Eh bana, mtazamaji, tunaenda zetu Kigoma, tuko na Baba Levo ndo mwenyeji wetu, mengine tutapiga tukifika kule airport. Mimi naitwa Vidox, ni tuko live Nandy Festival 2024.
Hala hala hala.
Simple.
Sauti ya nani?
Baba wewe ni Mwijaku. Kakaangu Stamina. Tuko vizuri.
Nimemwona mbona kile kinywaji chako huna hapo?
Switch bana ipo nayo ipo.
Kwenye begi.
Tutaiona Kigoma.
Sawa eh.
Bana, nimesikia kwamba wewe hujawahi kukutana na Yammy live uso kwa uso.
Sijawahi kumuona wala. Yani coincidence tu sijawahi kumuona.
Na unahisi na wote ni wasanii, mtu anajua nyote ni wasanii. Labda inasababishwa na nini? Kazi ya mwingiliano ama vipi?
Mimi si unanijua, mimi mtu wa kujichimbia sana. Yaani sio kwa ubaya. Mimi nina watu wengi sijawahi kuwaona. Yaani wengi tunavyokuambia, nikikutajia list ya wasanii ambao sijawahi kuwaona ni wengi.
Na wote ni wasanii.
Hatukutani tu kwenye mambo yetu ya kazi. Unaweza kukuta mimi nikiwa mashariki, yeye yuko magharibi, lakini na mimi mwanangu si unanijua, yani kuna viwanja, kuna sehemu sehemu pia sihudhurii. Kwa hiyo yani ndo labda sababu sio kumuona Yammy kwenye maisha yangu.
Okay, na leo umemwona, umemchukuliaje mdogo wako, mmezungumza?
Naona kazi zake, yani kusema sijawahi kumuona namaanisha physical. Yani hivi kama mimi na wewe tunavyokutana. Mimi na wewe tunakutana kwenye mambo yetu mengine huko sijui na lakini sijawahi kumuona kabisa. Anaonaga tu kwenye kazi zake tu, namuona tu kwenye TV. Kwa hiyo nimefurahi kumuona, nitaomba picha baadaye.
Kipaji chake.
Siwezi kuzungumzia hivyo kwa sababu ukiona mpaka namjua, maanake kazi zake zinajieleza. Kazi yake inajieleza, yani hamna cha kuongea kitu kingine, kazi yake inajieleza.
Tunaenda Kigoma. Kuna historia kubwa najua, au na moment yote unaikumbuka Kigoma ambayo ni kubwa kwenye show zako.
Kigoma tunapita pale sana, lakini this sijapita muda mrefu pale town. Tunapitaga huko Makasuru, Makibondo, mawapi kwenye show zetu.
Chaka chaka.
Lakini pale town sijapita muda. Na last time pale tumefanya Nandy Festival hii pale Kigoma ilikuwa noma sana. Nakumbuka niliingia kwenye show ya Nandy. Ilikuwa noma sana. Kwa hiyo napenda kuona, nataka uwanjani nifike mapema. Nataka niangalie show za watu. So sio Yammy peke yake. Sijawahi kumuona Abigail Chams, sijawahi kumuona.
Kabisa.
Wallahi sijawahi.
Tena live kabisa. Angela vipi?
Angela nishawahi kumuona bwana. Angela nishawahi kumuona. Lakini Abigail Chams sijawahi kumuona. Nataka nizione show zao. Sijawahi kuwaona, yani sijawahi kuona kwa sijawahi kumuona.
Frida?
Frida Amani nishawahi kumuona.
Chips zako zitakuwa mwandishi wa habari kula.
Sawa. Shishi unajua balaa lake.
Na Shishi, hata Shishi mimi sio kumuona tu. Shishi mimi nishakuzwa sana na ukoko wa Shishi. Sisi tushakula sana ukoko nini, yani Shishi sisi ni familia.
Basi na noma, tukutane Kigoma.
Unyama sana.
Poa poa.
Mimi sijakutenga wewe, ndio siku mbili hizi sikuoni. Mara mwisho tunaambia tunaonana Dodoma. Chukua kiki ukae.